Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye makala hii kwa wakati huu ambapo tunakuletea taarifa kuhusu Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuagiza Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kusitisha mara moja utaratibu mpya waliouanza hii leo. Mtazamaji wa PDK Generation, fuatana nami mpaka mwisho ili uweze kufahamu sintofahamu hii kuhusu utaratibu huu mpya ambao ulianzishwa na NHIF leo kuweza kusitishwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, tafadhali nakusihi sana ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Naam, sintofahamu hii ilitokea baada ya bima za baadhi ya wagonjwa kushindwa kuwa authorized kwenye mfumo. Siku ya leo kuna baadhi ya wagonjwa ambao walikwenda kupata huduma kwenye vituo mbalimbali vya afya, lakini wakati wa kadi zao zile za bima zikiwa zinathibitishwa kwenye mfumo wa NHIF zikawa zinagoma. Hiyo iliashiria kwamba tayari NHIF walianza kutekeleza hayo mabadiliko, jambo ambalo lilizua mjadala miongoni mwa wadau mbalimbali wa mfuko huu. Mjadala huo ukafika hadi kwa waziri na kupelekea waziri kutoa agizo. Moja ya mambo ambayo NHIF walikuwa wameyaeleza ni kwamba mteja ama mgonjwa kwa mabadiliko ambayo wameyafanya alikuwa anaruhusiwa kutibiwa kituo kimoja, na katika hicho kituo kimoja cha kutolea huduma za afya alikuwa anaruhusiwa kwenda mara tatu tu kwa mwezi, sio zaidi ya hapo. Kwa zaidi ya hapo basi ni kwa emergency, na kwa maelezo yao ni kwamba walikuwa wanaweka utaratibu, lakini kwamba kama umehudumiwa kwa mfano katika hospitali ya wilaya ukiwa katika kata X, baadaye ukasafiri ukaenda kata Y labda wiki inayokuja, alafu ukawa umeugua ukiwa kule kwenye kata nyingine na kuna kituo cha afya karibu, sasa kwa sababu ni mwezi huo huo hutaweza kutibiwa pale kwenye hicho kituo kingine mpaka pale ambapo utapewa rufaa na kituo ambacho ulihudumiwa mwanzo. Sasa hii nayo pia ilionekana kwamba italeta changamoto kubwa sana kwa wanufaika wa mfuko huu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya, na hivyo kusababisha pia Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kusitisha huo utaratibu mpya. Aidha, katika maelezo ya mfuko ni kwamba mfuko ulieleza kwamba utaweka pia utaratibu kwa wale wagonjwa ambao ni wa refill, ili kama amekuja kwa ajili ya refill asiweze kuchomekea kitu kingine cha kimatibabu. Refill kwa maana wale ambao wanakuwa wanaumwa magonjwa ya muda mrefu ambao kila baada ya mwezi au kila baada ya muda fulani anakwenda kwa ajili ya kuongeza dawa. Sasa kuna wengine ambao kiukweli sio waaminifu, kwa hivyo unakuta labda haumwi lakini anaamua tu kuchomeka vitu ambavyo sio halali kwa wakati huo na wala sio vya kimatibabu kwa yeye, lakini anafanya vile kwa sababu tu amekwenda kwenye kituo cha kutolea huduma kwa ajili ya refill. Lakini mjadala ukazuka tena hapa kwamba kuna watu ambao wanafanya hivyo genuinely kabisa, amekwenda kwa ajili ya kuongeza dawa lakini ana tatizo lingine la kimatibabu kabisa, labda anaugua ugonjwa mwingine au hapo katikati kabla hajaenda alipatwa na kitu fulani, kwa hivyo atalazimika kumuona daktari na kupata matibabu ya hicho ambacho kinamsumbua kwa wakati huo. Kwa pamoja na refill lakini atatibiwa pia. Sasa hili nalo likaonekana litaleta mjadala miongoni mwa wadau na linaweza kuleta usumbufu fulani kwa hawa wanufaika wa mfuko huu ambao wanafanya hizi refill. Vilevile mfuko ulitaka kubana wale watu wanaozunguka kila kituo kufanya vipimo, kuona madaktari na kulinganisha huduma za madaktari.
bila sababu ya msingi. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, lakini Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akaagiza kwamba huu utaratibu mpya usitishwe mpaka hapo baadaye ambapo NHIF watawashirikisha wadau wote ili kuona namna nzuri zaidi ya kuweza kutekeleza haya mabadiliko bila kuwa na athari hasi nyingi kwa wanufaika wa mfuko huu. Na baada ya kauli ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, matangazo yalitoka kwa maana ya kutoka Wizara ya Afya pamoja na kutoka NHIF wenyewe wakisema kwamba wamesitisha huo utaratibu siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2022, ambapo ndio siku hii hii ya leo ambayo utaratibu huo ulianza kutumika. Barua zenyewe ndo kama hizi unavyoziona hapo. Mpenzi mtazamaji wa PDK Generation, mpaka sasa tumefika mwisho wa makala hii. Ukiwa na maoni yoyote au dukuduku, unaweza ukatuandikia chini hapo sehemu ya comment. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, na tukutane kwenye makala inayokuja, ambapo katika makala hiyo tutaweka sauti ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alivyokuwa akizungumza wakati wa kutoa agizo la kusitisha huu utaratibu mpya wa NHIF. Mpaka wakati huo, bye bye.